Niongezee kitu kwa Evans naye pia achagize hapa. Kwa hii Simba jinsi ulivyoitazama msimu huu, kwa wachezaji wa kimataifa waliowasajili na wachezaji wa ndani waliokuwepo, tunaweza kutumia kauli hii kwamba wachezaji wa nje wa kimataifa waliosajiliwa ndio wamefanikisha Simba kufika hatua ya fainali?
Sidhani kama ni wachezaji wa kigeni ndo wamesababisha timu kufika hapo.
Hudhani? Kwa nini hudhani?
Sidhani. Kuna Watanzania pia wamehusika. Yaani tunamwachaje ba Kapombe, unamwachaje ba Hamza, unamwachaje ba mtu kama Kagoma, unamwachaje Mohamed Hussein?
Mohamed Hussein,
Wanne hao.
Yaani ni ngumu.
Endelea kuzungumza.
Kibu, unamwachaje Kibu, mtu kama ba bwana mdogo Chasambi unamwachaje nje?
Kibu watano,
Yaani bado yani tunazungumza kwa
sita. Kwa hiyo kumbe ndani quality ipo.
Mi nataka nikuulize kitu kimoja, Evans, kwenye muktadha huo huo unauongelea,
Yes.
Naam.
umewataja Shabalala na Kapombe, sawa?
Yes.
Ukiwaangalia tukiwa wa kweli hawana zaidi ya miaka mingine 4 ya competitive football kiuhalisia.
Yeah, sure. Yes.
Suppose kwa mfano mwaka wa 4 ndo umefika, ni mchezaji gani ambaye unaona ana potential ya kuwa replace kutoka ndani na kukupa kile kile ambacho hawa watu wametoa?
Kuna yule bwana mdogo wa Coastal Union yule.
Wana Duchu yuko pale.
Nani?
Game time ndo hana.
Duchu huyo.
Game time hana. Yaani ni kwa sababu kuna watu wako pale wanacheza.
Kwa nini game time hana? Kwa sababu na nimekuuliza hilo swali, lengo langu ukiwaangalia watu kama leo hii Orlando Pirates na timu yao, waangalie Sundowns, waangalie sijui Pyramids, yani kuna mtu tayari yuko anasubiri ready made ambaye hata wakati huu kwa mfano akitolewa mtu kwenye ile nafasi anaweza kuwa
Miraji yule mzuri sana.
Na Jeff hapo kwa kukuongezea
easily replaced.
Naam.
kwenye issue ya Duchu kutokucheza, hana game time, hajataka kuipata game time. Kama angekuwa anaitafuta angeipata. Leo nitakwambia Clement Mzize,
Yani tunaassume atakuwa bora hivi hivi akiwa benchi, Kapombe atamaliza alafu Duchu atatoka benchi atakuwa naye kama Kapombe.
Clement Mzize, Clement Mzize amepenetrate mbele ya Pacome, mbele ya Musonda, umeona anaanza kwenye kikosi cha Yanga. Yaani leo ukitaja first 11 ya Yanga huwezi kumwacha Mzize, utamwacha Musonda ambaye ni foreigner. Kwa nini? Mzize kaitaka hiyo nafasi ya kuingia.
Kuna hii tafsiri ambayo imejengeka kwamba hawa wachezaji wa kimataifa ambao tunaongeza katika wanasajiliwa kwenye hizi klabu za Simba na Yanga wanakuja kuongeza nguvu, kuongezea nguvu hawa wazao ili kuitengeneza timu yenye ushindani kimataifa. Ndio maana napita kwenye hoja ya Jemedari. Yeye anaamini hii idadi ya wachezaji wa kigeni ni kubwa, ni nyingi. Mimi kwangu sioni tatizo hata iongezeke, lakini kama inaongezeka tunahitaji wachezaji wenye ubora. Sasa tatizo ni kina Kamanda Jeffrey ambao ni viongozi wa hizi klabu wanaleta wachezaji wasio na ubora.
Wanaleta washikaji zao.
Oh, unajua, ngoja nikwambie.
Sijui Kamanda umenielewa?
Mimi nakuelewa.
Ngoja mimi nitakwambia vitu viwili.
Sijui unanielewa?
Vitu viwili. Nakuelewa, nitakwambia vitu viwili. Ishu ya kupunguza wachezaji wa kigeni haitakiwi kuanza leo. Pengine tuifikirie baada ya miaka 10 ijayo.
Yeah.
Na tuamue kuanza leo kuzalisha wachezaji wetu wa kwetu sisi, tuwatengeneze kuanzia chini.
Wa kwetu na tuwaamini. Yani tuwaamini.
Lakini leo huwezi kuniambia Simba anataka kushindana, Yanga anataka kushindana, alafu aondoke na first 11 ya wachezaji wazawa hawa tuliokuwa nao.
Zafa bin Vu,
Makundi hatufiki.
Nakwambia sio makundi, zile preliminary hatuvuki.
Yani tunarudi kama zamani kule.
Tunarudi kama ilivyokuwa. Kwa nini sasa hivi tunasema timu zetu zina uhakika wa kufika quarter final? Ni hawa wa kigeni.
It's because of foreigners.
Haya, hawa wa kigeni inakuwaje? Sisi bado jicho letu sio zuri sana. Tunabahatisha kwa sababu wachezaji wengi
Na hata pale ambapo jicho letu limekuwa zuri, anakuja Pyramids anabeba Mayele, anakuja Wydad anabeba nani Aziz
ya
Aziz Ki.
Ki, anakuja Berkane anabeba Chama na Kisinda.
Kwa nini nakwambia jicho letu bado sio zuri sana? Wachezaji wengi wa kigeni ambao tunawachukua hatuendi kuwanunua kuvunja mikataba.
Tunaenda kuchukua free agent.
Mbona Mutale wamevunja mkataba Simba?
Nimekwambia wachezaji wengi.
Anatoka wapi?
Nimekwambia wachezaji wengi.
Ligi ya Zambia ambayo sisi kwenye eneo la hela tunawazidi. Wao wanatuzidi player development.
Umeona? Yaani nimekwambia kwenye issue ya wachezaji wengi.
Mutale ni levels ya kukupeleka kutoa ubingwa wa Afrika. Swali langu tuliko hapo.
Kama man of the match finali.
Ndio nimekuuliza swali. Ni levels.
Akiwa fit ndio, ni level ndio.
Yeah, he's a good player.
Mtu ambaye amekuwa man of the match finali unataka afanye nini?
Sawa. Mutale, mwingine Mpanzu.
Mpanzu ndio.
Mwingine Mukwala, Ateba.
Sasa issue inakuja vipi?
Si ndio tunazungumza?
Maybe ningemalizia point yangu ungenielewa po.
Ndio.
Nasema hivi, sisi jicho letu kwa wachezaji hao wa kimataifa bado sio nzuri sana. Leo ukiniambia ulimit nafasi labda wachezaji watano, Simba na Yanga hawana uhakika wa kusajili wachezaji watano wote wenye quality wa kigeni.
Kwa nini hawana huo uwezo?
Ukiwapa nafasi sasa wewe nikwambie, Sisi wewe
Hawana hela, hawana scouting nzuri.
Hapa.
nikwambie po, sisi bado hatuna muscles za kutoa dola 700,000 kununua mchezaji.
Ndio.
Umeona kwa mfano sasa hivi.
Dola milioni 1 hatuna. Yaani leo ungekuwa unasema nina dola milioni 1
Mi nikupe mfano.
Ndio.
na kwenda Petro de Luanda na mchukue MVP wao, naenda Orlando Pirates na mchukue MVP wao. Hatuna hizo muscles. Sisi wachezaji wengi tunachukua ni free agent. Sasa kwenye free agent ukiniambia nichukue wachezaji watano, yani umenilimit kwamba nipate wachezaji watano, nitakosea. Nipe wachezaji 12 ili nibahatishe kupata wanne ambao ni bora.
wamechukua ma MVP wangapi? Simba amechukua ma MVP wangapi msimu jana na msimu huu?
Sasa MVP wa Rwanda.
Ambao angalia Angalia kwa mfano
MVP wa Rwanda mwenyewe sikaja free agent yona.
MVP huyo.
Pacome, angalia Pacome.
She.
Pacome alikuwa MVP kwenye ligi ya Ivory Coast.
Shemalon.
Amekwenda kufanya trial Ufaransa, akashindwa.
Ndio.
Ndio amekuja Yanga. Sawa. Aziz Ki, you are talking of a player ambaye amekuwa groomed Spain, kaenda kucheza Syria, it didn't work in Europe, ndio amerudi Afrika. Kaenda kucheza ASEC pale, we Yanga unakwenda unamchukua na bado hujaweza kumretain. The big boys Wydad wamekuja wamebeba. Sawa. Leo hii Ahli wamemchukua kocha wa Orlando Pirates yule. Sawa. It's because Orlando Pirates now kuna mahali wamezidiwa, they can't keep him. Sawa. Yani wameweza, otherwise wangekuwa Orlando wana muscles labda kama za Mamelodi Sundowns, wangewaambia bana sikiliza, kwani hawa Ahli wanakupa nini? Dola 50,000 kwa mwezi? Sisi tunakupa dola laki. Nini kingine unahitaji? Sawa. Ahli leo wamebisha Pirates pale, wanamtaka Mofokeng. Na kuna dogo mmoja ni midfielder. Lakini Pirates wanaweza wakawa na garantia ya kumuuza Mofokeng kwa sababu wanajua watamreplace, especially from within, wala hawatatumia kwa sababu wana academy moja kati ya academy bora South Africa kwa sasa hivi ni academy ya Orlando Pirates. Sawa. Njoo Simba. Mtu kama Jean Charles Ahoua ama Mpanzu alienda kwanza kufanya trial Europe.
Genk.
Akakwama, ndio amekuja Simba.
Huyu nani huyu wa nani Ikangawati. Ikangawati kaenda kufanya trial Denmark, ngoma imegoma ndo ina maana sisi tunachukua ambao ni reject.
Ndio Pape Ousmane Sakho unakumbuka impact yake na ubora wake ule. Lakini wakaja Wafaransa wakabeba. Umeelewa? Lakini waangalie Sundowns. Sundowns waliondokewa na nani anaitwa Percy Tau. Angalia wachezaji ambao wamekuwa wakiwa sign since then. Kuna mtu kama Iqraam Rayners, top scorer wa ligi ya South Africa misimu miwili. Wamechukua mtu kutoka Europe wamemnunua kwa hela, Tashreeq Matthews, Lucas Ribeiro. Kwa hiyo hoja ya msingi ambayo wote tunaweza kukubaliana ni kwamba kwanza hata wale wachezaji bora wakiondoka huwa hatuna garantia ya kuwa replace.
Au kamanda.
Iliwachukua Yanga muda gani kwa kumreplace mtu kama Mayele? Ni mpaka Mzize alipokuja kuwa bora sasa hivi angalau.
Okay, sawa, sawa.
Mpaka sasa hivi Yanga hawajapata replacement ya Mayele.
Sikilizeni. Twende
Mpaka leo.
Twende taratibu kwanza kidogo.
kwenye hilo sasa. Kwenye Naam.
Hapa ngoja kwanza mkae kidogo. Alizungumzia swala la kwamba hata kama tutataka kuwa na wachezaji labda wazawa walio wengi, tuondoe hiyo idadi ya wachezaji wa kigeni, tunahitaji muda angalau hata miaka kadhaa.
Naam.
Of course.
Sasa kwenye hiyo miaka kadhaa tunawatengenezaje hawa wachezaji wazawa wakati ambapo wachezaji wa kigeni wanakuwa wanaendelea kucheza? Kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia kwenye hizi clubs kuna wachezaji wazawa ambao tunajua kabisa ni vipaji, lakini vipaji vipo tu na havifanyi chochote, vimekaa vinasubiri fulani aumie ndo aingie.
Ndio.